Je, una tatizo la nguvu za kiume? Umesumbuka kwa muda mrefu, mjogo wako wanaishia raundi moja kisha analala, mwenza wako afiki kileleni? Usijali, Ngome ni solusheni yako, dawa ya asili yenye virutubisho vya mimea ya mitishamba zaidi ya mitano. Tafute kwa namba zifuatazo: 0694552039. Ngome inasaidia hamu ya kushiriki mara nyingi zaidi tendo la ndoa, kutibu tatizo la kujichua punyeto.
Haya. Yes, bwana mpenzi mtazamaji wa Maks Media, kama kawaida tunakusogezea mikasa, matukio yote ambayo yanatokea kwenye jamii, na hii ni Maks Media, na leo bwana tumemtembelea mamake mdogo na bibi harusi wa siku moja, au sio bwana? Tunataka tufahamu nini ambacho kinaendelea. Baadhi ya watu wanatamani sana kufahamu hiki ambacho kinaendelea na mamake mdogo amefanya nini hadi sasa hivi. Mambo vipi?
Salama.
Uko poa?
Niko poa, namshukuru Mungu.
Okay.
Ndio.
Sawa, tunataka tufahamu kinachoendelea kwa sasa kuhusiana na mwanao pamoja na Yohana bwana harusi, kwa sababu watu wengi wanaona kwamba hii ndoa kama kuna mkono wa mtu hivi, kwa sababu kama hadi sasa hivi hakuna suluhisho, huenda kuna kitu ambacho kinaendelea na sisi hatukifahamu. Kama wapenzi wameshaona ile tukio, wanatamani kufahamu nini ambacho kinaendelea. Na wewe mama mkwe, mama wa mtoto, umechukua jukumu gani kwa sasa?
Kuchukua jukumu mimi nimeongea na mkwe wangu mara nyingi. Kwa sasa nilipo mimi nadili tu na mkwe wangu kwa sana. Nadili na mkwe wangu kwa sana. Kwa sababu nikisema nawafuatilia watu wengine, watu wengine watazidi kuniumiza kichwa, kwa sababu hapa nilipo naumia kichwa na waza mengi. Lakini nikisema pia nawafuatilia watu wengine watazidi kuniumiza kichwa.
Kwa nini wakuumize kichwa?
Wazazi wenzangu nimewatafuta na niliwatafuta, ila sasa maneno, yani maneno yamezidi kuwa mengi. Watu wamechimbua hadi vitu ambavyo sisi familia ya huku tulikuwa hatuvijui, sababu ni vitu vingine ilibidi wakae wao wenyewe familia yao ndo waviongelee hivyo vitu, lakini tumekuja kuvifahamu hadi sisi ambao havituhusu, na tukashirikishwa sisi ambavyo vitu hivyo havituhusu, lakini tumeshirikishwa vitu ambavyo havituhusu, kama kumtafutia sijui mtoto wao mke kutoka kijijini, sisi havituhusu na wala sisi hatukuwepo. Kiasi kwamba mtoto wao angemkubali wa kijijini, sisi tusingefahamiana nao. Lakini mtoto wao alikutana na binti yetu, kukutana na binti yetu wakaongea, wakakubaliana, wakapendana kwa dhati. Na ndio maana wakasema wafunge nini pingu za maisha. Sasa imetokea inspiration kama hii, wanakuja kutuambia vitu ambavyo sisi hatuhusiani navyo, na wanasema eti sisi kuna tulichokifanya kikubwa ambacho mpaka mtoto wetu kwenda kuolewa na mtoto wao. Ushaelewa hapo eh?
Kwamba kuna kitu umekifanya wewe kama mama
Mimi kama mama kuna kitu ambacho nimekifanya, lakini wala yani kila jambo la heri linaenda kwa heri, kusema ukweli. Ushaelewa eh? Na hii ni ndoa ambayo imeandikwa. Yani ndoa uivute na ushirikina, usivute na ushirikina. Kama ndoa imeandikwa itanyoka tu.
ikanyoka,
Ehe. Na kama ndoa haijaandikwa haitokuwa, hata uende yani uhangaike sijui kwa washirikina kwa waganga wangapi huko, lakini hutokuja kufanikiwa. Kila siku utakuwa na vipingamizi vya hapa na pale. Na laiti kama hii ndoa ingekuwa sio ya radhi kutoka moyoni, hii ndoa ingeanza kuonekana misukosuko pale pale muda wa nini wa kufunga ndoa, kwa sababu muda wa kufunga ndoa wanasemaga waumini kwamba kuna kuwepo na malaika wa huku na kule wanasimama pale katikati. Kwa kama kulikuwepo na unafiki mbele za Mungu kuna uongo, mbele ya madhabahu kuna uongo. Lakini kwa nini ile ndoa ilifungwa? Kwa nini ile ndoa ilifungwa? Kwamba hii ndoa imeandikwa hawa watu wawili wawepo.
haijalishi kuna lipi litatokea.
Haijalishi kuna lipi litatokea, na misukosuko itatokea mingi. Ndoa ngapi watu wanaishi wameoana ndoa kabisa za makanisani, lakini inakuja inatokea mwanaume anadharisha sehemu nyingine, na unakuta analetewa tu mtoto katikati, lakini mbona unajua una panic wiki mbili, yanaisha, naendelea na nini na maisha yenu. Au kama vile ndoa yetu inasemaje, kama mmefunga ndoa ikatokea umezaa watoto watano, ikatokea tu katikati eti unakuja kuambiwa sijui mtoto fulani sio wa kwako, Lakini kama ndani ya ndoa unaambiwa huyo ni wa kwako, kwa sababu si ulikuwa unashiriki naye? Si ulikuwa unashiriki naye? Kwa hiyo huyo ni wa kwako. Hivi viji maneno maneno vya pembeni pembeni, kwanza watu wenye dini zao hawavipendagi na hawavitaki katika maisha yao.
Mama mtu unaonekana unamtetea mwanawe
Mungu anisamee.
kwamba mwanao hata kama akichepuka akiwa na mtoto mwingine itakuwa ni wa kwake tu Yohana.
Sina maana hiyo, ila naliweka sawa kwa sisi wazazi au wazazi wenzangu wanaolishikilia hili jambo kama jambo kali sana au kubwa sana ambalo linaweza likaumiza. Ishatokea instruction na binti akajibu kwamba kweli nimekosea, naomba nisamehewe, na akaomba msamaha. Hivi unajua mtu kuongea kwenye public ya watu kwamba nimekosea kweli, naomba nisamehewe, huyo mtu alikuaga kabla hata ya harusi. Ushanielewa? Alikuaga na hajajua kipi kilichotokea katikati mpaka yeye akaleta nini hayo makashablasha yake, sijui mapicha picha yake, hajajua nini kimetokea. Kwa anaomba asamehewe na huyo mtu hayupo naye, kwa sababu ukiangalia hata namba alokuwa anatumia binti yangu hapo nyuma sio ambao anatumia sasa.
Amebadilisha.
Yani ilibadilishwa mapema sana kipindi cha harusi yake. Ilibadilishwa mapema sana. Ushanielewa eh? Kwa hiyo sasa hivi akawa na namba mpya. Sasa sidhani kama huyo mtu anawasiliana naye mpaka leo. Na light kama angekuwa anawasiliana naye, baba yule mtu si alikuwa na nia ya kuharibu. Kwa hiyo ndani ya ile usiku kucha, baba yule hata zile simu za kupigiwa pigiwa angefanyaje? Angeziona. Lakini ameshaomba msamaha. Wanasamehewa watu wanafanya makosa mangapi? Yeye nani asisamehewe? Au mimi nasema tu kwa wao wenzangu, ndio angekuwa mtoto wao wa kike, alafu mimi ndo na mtoto wa kiume. Je, wao pia wasingekuwa wanaomba msamaha? Lazima wangeomba msamaha. Kwa kinachotakiwa tusameheane, sisi ni binadamu. Hakuna aliyeumbwa kwamba yeye ni mkamilifu. Makosa yanatokea, tusameheane 7 mara 70. Hakuna mkamilifu katika maisha haya. Yaani misukosuko ipo, na ukiona ndoa yenye misukosuko ndio ndoa iliyokuwa na muongozo na watu hao wataishi muda mrefu. Ndio.
I say. Upande wako wa pili, wazazi wenzako wanakukosoa, wanakusema sana. Hii kuna kitu chochote ambacho kimekufanya wewe ukawa ukateteleka kwa maneno yao?
Yaani kiufupi ninavyokuambia, kama hapa, kama nakumbuka nilikwambia huyu binti ni mtoto wa dada yangu, na dada yangu yupo huko nyumbani kwetu mkoa. Kwa sasa hivi ameshaondoka siku mbili hizi.
Karudi eh?
Ehe. Kwa hiyo mtoto wa dada yangu. Kwa hiyo dada nani, mimi ninapopata matukio kama haya, mwanzo nilikuwa namshirikisha dada yangu, lakini nilikuwa naona linamuaffect sana, kwa sababu kwanza dada yangu ni mtu mzima kidogo, kama jambo linafanyaje linamuaffect. Kwa hiyo nilichokifanya sasa hivi napambana nalo mwenyewe. Yaani nikilipata mimi, nikimshirikisha na mume wangu, nikiwashirikisha na dada zangu wengine ambao sio mama yake na binti yetu, ndo nawashirikisha. Lakini dada yangu mkubwa nishawakataza watu wasimshirikisha, kwa sababu kwanza kabla hata ya matukio haya kutokea tokea hapo ana asili ya pressure. Kwa hiyo sasa nikija nikimshirikisha na mambo kama haya, ndo pressure itakuja kufanyaje? Itakuja kumzidia. Na mimi hivyo vitu sivitaki. Kwa mimi nani affect, maana mzigo nimeubeba sana mimi mkubwa, na mimi ndo nilokuwa nakaa na binti, na mimi ndo, yani mimi ndo mama, kifupi mimi ndo mama wa kila kitu. Kwa hiyo mimi mzigo mkubwa nimeubeba mimi, msalaba wote nimeubeba mimi. Lakini yananikuta mengi, ila natumai haya ni majaribu tu ya dunia, na mimi naamini nitayashinda.
Majirani zako wanasemaje?
Kiukweli majirani zangu, kwanza hapa kwetu mimi nashukuru huu mtaa wetu tunavyoishi. Yaani sio kusema watu ambao kuna changanyikeni changanyikeni zile. Ehe, ila na kama wenzangu wawili hivi ambao nashirikiana nao kwenye majambo yangu, ndio nilipata kidogo kuwajuza, na kabla ya kuwajuza walikuwa wanaona tu kuna movement kama vile nyinyi mkigonga, ushanielewa eh? Wakauliza, kwani mbona nyumbani kwako tunaona kuna movement toka sherehe ya mwanao ilivyopita, kuna movement. Ikabidi tena nimuelekeze. Kuna jirani yangu mmoja nikamwambia, ndugu yangu, na matukio haya na haya na haya na haya. Mpaka mume wa jirani yangu alisema yatakuja kuisha.
Wananipa moyo tu kwamba itakuja kuisha. Ehe. Kikubwa tu ni familia kukutana. Yaani mpaka huyu mmoja yeye ni mwenzangu yuko serikalini, huyo jirani yangu mmoja mume yuko serikalini. Akaniambia kidogo kuna vitu mimi naomba siku ya kikao baina ya familia nyingine na nyingine, na mimi niwepo kidogo nikusaidie kutoa japo nini ushauri. Kwa hapa mimi ninachofanya namsikiliza mkwe wangu, aliniambia nisubiri ndani ya siku mbili hizi aongee na familia yake. Litakalojia ataniletea mrejesho. Kama tutakutana familia sawa, nitamwambia na jirani yangu nilomshirikisha, tutakaa tutaongea. Ila mimi kikubwa tu nimekaa, naomba tu Mungu ajalie hili swala liende salama.
Kuna kitu chochote labda umeathirika na haya yote ambayo yamejitokeza, kwamba labda hata kazi unashindwa kufanya au binti yako sasa hivi kuna kitu labda amekipata kutokana na hili?
Kwa kuathirika kuto kufanya kazi, kwa kufanya kazi ni kweli, yani unakuwa unakosa hata mood ya kufanya hiki, kwa sababu ukikaa unawaza hili, ujue kwa sababu naishi kwanza na mke wa mtu. Ehe, naishi na mke wa mtu. Kwa hiyo nakosa hata ile amani ya kuondoka kwenda wapi kwenda wapi. Yaani nawaza anaweza akaja akatokea tu labda mkwe wangu akaja ghafla, anaweza akatokea labda wakwe wenzangu akaja tu ghafla, kwa sababu wanapafahamu hapa. Wanaweza akaja ghafla, labda kama mimi nimetoka, yani mpaka sasa nimekuwa na mimi mwenyewe, huyu mwanangu mwenyewe pia namuogopea. Yaani nakuwa nasema labda nikitoka labda anaweza akatoka. Labda nikitoka anaweza akafanya hivi, labda anaweza akakimbia kimbia, yani nakuwa namuogopea. Kwa hiyo kiasi kwamba utokaji wangu umekuwepo ni mchache, shughuli zangu nazifanya, yani ufanyaji wangu wa shughuli zangu ni mchache. Ushaona, yani nimekuwepo muda mwingi, nahitaji niwe nyumbani, nimwangalie kwanza binti yangu na nifuatilie mambo yake yanaendaje. Yani kwa muda huu tuseme shughuli zangu nyingi zimesimama, namfuatilia yeye kwanza niangalie mambo yake.
Aise, kuna kitu gani labda umejifunza kupitia hiki licha kwamba bado tu hatujapata suluhisho?
Kwa kweli nilichojifunza kwanza, yani kikubwa kwanza, sijui niseme kwa mwanangu au kwa watu wengi tu, waangalie na wanaume wa kuwa nao kabla hata ya kupata wanaume wa kutengeneza maisha. Kwa sababu sio kila mwanaume utakayempata utahisi kwamba huyu ana nia njema na mimi. Kwa sababu unaona kama huyu alivyojua mwenzake, yeye kama kajijua hana nia ya kuoa au hana uwezo wa kuoa. Aya, wakaja labda wakaachana, kama walikuwa na mahusiano wakaachana. Mwenzake kaenda kutafuta sehemu yake ya maisha.